News, hujambo na karibu kwenye kijiwe chetu cha siasa kuchambua masuala mbalimbali ya kisiasa ambayo yanaendelea hapa nchini Tanzania. Na hapa tunaruka moja kwa moja kutoka Landmark Hotel ambayo inapatikana katika wilaya ya Kinondoni katika jimbo la Kawe. Hapa Kinondoni kuna majimbo mawili, jimbo la Kinondoni na jimbo la Kawe. Sasa sisi hapa tupo moja kwa moja kutoka katika jimbo la Kawe. Na ukilizungumzia tu jimbo la Kawe, unamzungumzia mbunge wa jimbo hili la Kawe ambaye ni Askofu Josephat Gwajima. Swali kubwa hapa watu wanajiuliza, yuko wapi askofu, yuko wapi? Kwa nini hatujamuona kwenye kinyang'anyiro kile cha kuchukua fomu? Amesusa, ameingia mitini, hali ipoje? Ama ameogopa kushughulikiwa na watu wa CCM ama iko vipi? Basi niko na Charles William, mimi ni Zungu, nyuma ya kamera ni Amos Multimedia, tayari kabisa kulichambua ile swala la Bishop na mbunge, bado ni mbunge wa Kawe, si ndio? Bana, watu wanaona kama Gwajima ameingia mitini hivi. Ameingia mitini ama ameangalia kabisa hali halisi ilivyo hapa Stoboi? Tuanzie hapo.
Askofu Gwajima sijafanikiwa kumuona tena kwenye tukio lolote la Chama cha Mapinduzi, hajaonekana kwenye shughuli za ubunge wala kwenye jambo lolote la serikali toka alipoanza yale matamko kuhusiana na masuala ya utekaji. Kwa hiyo mimi ninavyotafsiri ni kwamba yeye alipotoka mara ya kwanza kuzungumza kuhusu mambo ya utekaji na alipoona jinsi anavyojibiwa na alipoendelea kuzungumza na akaona yanayotokea, nadhani aliamua kwamba wakati ule ndio awe amestaafu rasmi ubunge wa Chama cha Mapinduzi, kwa maana kwamba ilikuwa imebaki wiki chache. Kwa hiyo hajahudhuria vikao vya bunge vilivyosalia. Kwenye mkutano mkuu alionekana katika mazingira ambayo ni kama ya kupita fulani hivi. Ni kama alipita hivi, pia alivaa ID ya mwalikwa, sio ya mjumbe. Alipita kama hivi dakika chache alafu hakuonekana tena. Lakini ukitazama, nilikuwa nazungumza mazingira ya ndani ya chama. Mazingira ya ndani ya chama kiukweli, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliongea wazi kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambao viongozi wote wa wilaya ya Kinondoni walikuwepo na viongozi wote wa mkoa wa Dar es Salaam walikuwepo, kwamba huko muwe makini msituletee ugwajimanization. Sasa Gwajimanization.
Unini? We.
Sasa gwajimanization kwa maana kwamba yale mambo ya kigwajima Gwajima. Sasa inawezekana yapo mengi, lakini sisi tuliyoyaona ni haya ya kuita presi na kuongea yale masuala ya utekaji, na of course alizungumza mambo mengi humo ikiwemo uteuzi wa wakuu wa usalama wa taifa na utenguzi wa uteuzi wao. Akazungumza mambo mengi, akawa anatoa mifano tena ya baadhi ya watu kwamba wakitekwa na wenyewe itakuwaje, ambao baadhi ya wana CCM wenyewe waliona kama alizidisha kipimo ama alizidisha ukomo wa matamko kwamba alifika mbali.
Sio utamaduni wa CCM.
Kwa mfano, baadhi yao walikuwa wanaona hoja yake kuhusu mamlaka ya uteuzi wa rais kwenye wakuu wa usalama wa taifa na utenguzi ni kama hoja ambayo imefika kwenye kuingilia mamlaka ya juu ya uteuzi, lakini ni hoja ambayo ikawa inaonekana sasa kama imekuja kimkakati katika wakati ambao inakuja hoja ile, nchi ipo kwenye matukio yale, na kwa kauli yake alivyokuwa anaitoa ni kama watu hawa wakiwekewa mazingira ya kulindwa kuteuliwa na kutenguliwa kwao, kama matukio haya yatapungua.
Mamlaka za juu za nchi ipo kwenye inaelekea kwenye uchaguzi.
Sasa ikawa ni kauli ambayo inaonekana mtu akitafakari kwa kina na kwa utulivu anaona moja kwa moja anaishambulia mamlaka. Sasa Chama cha Mapinduzi wanao utamaduni wa kumlinda sana mwenyekiti wao, na hili sio swala la mwenyekiti Samia, sio swala la mwenyekiti Magufuli, sio swala la mwenyekiti tu wa Chama cha Mapinduzi.
Yaani unamaanisha hapa tangu historia ya mwenyekiti akiwa Nyerere mpaka tumefika hapa.
Tangu wakati wa Mwalimu Nyerere, inapotokea mtu akazungumza hadharani kwenye namna ambayo Wenyewe wenye chama chao wanaona hili linaenda moja kwa moja kama limepigwa kumfata mwenyekiti na mkuu wa nchi, lakini kwenye namna ambayo haijanyoka. Ndio maana uliona walitoka watu wengi sana.
Matamko yalikuwa mengi.
Matamko yalikuwa mengi sana, na matamko yale yangetoka tu alafu pakawa kimya, wala isingekuwa jambo. Lakini matamko yalipotoka na mwenyekiti wa chama taifa naye akatamka kwamba haya mambo ya ugwajimanization yasije tena, mtusaidie huko. Tayari hayo ni maoni ya rais, huo ni uchombezaji wa rais, huko ni rais amechomekea kidogo, lakini ni ujumbe mkubwa kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa Chama cha Mapinduzi waliopo kwenye jimbo la Kawe, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam. Kwa katika hayo mazingira, mwanasiasa yoyote ambaye anajua kufanya hesabu zake vizuri kwa tamko lile la mwenyekiti, mwanasiasa anayejua kufanya hesabu zake vizuri kwa tamko lile la mwenyekiti, wewe unabeba kila kilicho chako na kutafuta mwelekeo mwingine. Isipokuwa kuna wanasiasa wenyewe ni tunasema ni mbishi.
Kama Mpina au
Mimi sijasema Mpina bwana, lakini nasema kuna wanasiasa ambao ni wabishi, wanasema kwamba ngoja twende mpaka mwisho, acha inyeshe tuone panapovuja.
shosho,
Kuna wanasiasa wa namna hiyo kwamba ashaona huku mbele
ngoma stoboi,
lakini anasema acha inyeshe tuone panapovuja, kwamba twende mpaka mwisho watu waone ni wapi ambako nimeenda kuna sia.
mpaka kieleweke. Yani kama noma na iwe noma.
Wapo watu wa namna hiyo. Ndio maana kuna wanasiasa ukiongea nao ameshashindwa uchaguzi, afu anakuelezea kabisa, da, kiukweli mimi nilikuwa najua kabisa kwamba kwa mazingira yale na yale na yale ile ngoma ni ngumu sana, lakini nilikuwa najipa moyo tu kwamba ngoja niende tuone itakavyokuwa.
Stoboi.
Lakini kwa hesabu za kawaida tu Askofu Josephat Gwajima nadhani alipiga hesabu zake vizuri kwa utulivu, pasipo hata kutumia kalkuleta au fofiga, akaona kabisa kwamba hii ngoma tayari ni ngumu sana kwangu ndani ya chama na ni ngumu sana kwangu kwa wanachama wa kawaida.
Ana uwezo na nafasi tena ya kurejea kwenye siasa, lakini nje ya Chama cha Mapinduzi, ama kwa sababu tu ni siasa, upepo ukapita hivi akarejea kwenye chama chake cha Mapinduzi. Unaonaje katika hizo nafasi mbili?
Sidhani kama Askofu Gwajima anaweza akarejea kugombea ubunge jimbo la Kawe kupitia chama
Hata mara baada ya upepo huu wa ubunge, yani akasamehewa tu kama tulivyoona wengine ambao waliwahi kusamehewa, tofauti zikaisha.
ndani ya CCM. Of course ndani ya CCM kilichofanyika, Josephat Gwajima hajapelekwa kwenye vikao vyovyote kusema kwamba ameadhibiwa au anatakiwa kuadhibiwa. Kwa maana hiyo bado ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi hai kabisa. Hajafungiwa, hajapewa adhabu yoyote ya kutokugombea wala vikao havijamweka chini ya uangalizi. Kwa ni mwanachama. Kwa swala la kusamehewa, anasamehewa na nani? Yaani yeye mpaka sasa hivi hajatiwa hatiani na chama. Lakini tu kwa kauli zake, kwa matamshi yake yaliwakera baadhi ya wana CCM wenzake na baadhi ya viongozi wa serikali, na wakaonesha kushangazwa na kuchukizwa na maneno yake. Kwa katika hayo mazingira yeye aliona kwa mazingira haya yaliyopo ya muonekano wa viongozi wa wilaya, mkoa mpaka taifa, uwezekano wa mimi kuvuka nikichukua fomu ya ubunge inawezekana ikawa ni kutwanga maji kwenye kinu.
Sasa Charles, Boy.
Kwa hizo zilikuwa ni hesabu zake tu, sio kwamba amechukuliwa hatua zozote za ndani ya chama.
Kwa alichokifanya mchungaji Gwajima, sasa Askofu Gwajima tunautoa uskofu wake, tunamweka kama mwanasiasa, kimempandisha kisiasa miongoni mwa macho ya wengi ya Watanzania, ama kimemshusha kisiasa na kumuondolea nafasi yake ya kuendelea kwenda bungeni kupitia chama chake cha awali cha CCM
Ukizungumza mtu kupandishwa au kushuka kisiasa
machoni pa wananchi?
machoni pa wananchi, nadhani amepata ufuasi wa watu wapya ambao mwanzo Walikuwa hawamuungi mkono kwa karibu. Hawa ni wanachama wa vyama vya upinzani, wengi wao kwa sasa hivi, na wenyewe wanamzungumza Gwajima kama shujaa, wanamzungumza Gwajima kama mtu msema ukweli, wanamzungumza Gwajima kama mtu mwenye msimamo.
Asiogopa.
Viongozi hao sasa wa upinzani, wanachama wa upinzani, lakini na watu wengine neutral ambao wenyewe walikuwa wanaamini kwamba matukio yale ya utekaji yanatakiwa yasemwe labda kwa lugha kali au kwa nguvu zaidi ya yalivyokuwa yakisemwa mwanzo. Kwa kundi la watu wa aina hiyo amejiongezea ufuasi. Lakini kwa maana ya wana CCM wenzake, wapo ambao wamegawanyika, wapo ambao wanaona alitoa tu maoni ya kawaida, lakini yalipitiliza kwenye baadhi ya vitu alivyoenda kuvigusa, na baadaye vikawa vinaonekana kama anamgusa mkuu wa nchi moja kwa moja na mamlaka yake ya uteuzi, kwamba shida iko hapo kwenye uteuzi wake na utenguzi wake. Hapo baadhi ya wana CCM wanaona kauli yake na kukemea kwake utekaji ilikuwa sawa, lakini kuna mahali ilivuka. Wapo wana CCM wanaoamini alitoa maoni ya kawaida tu, isipokuwa watu tu wame catch feelings. Lakini wapo wana CCM ambao wanaamini kabisa kwa usemaji aliotumia, kwa timing alizotoka kuongea, aliongea katika wakati ambao anakiumiza chama mbele ya umma. Na kwenye siasa kusema ukweli ni jambo moja, lakini kusema ukweli unaoumiza wenzako ambao wenyewe wanaamini kwamba kwenye jambo hili ukitoa kauli hapa linaumiza taswira ya chama au taswira ya nchi au taswira ya serikali iliyopo madarakani. Hao wanaamini kwamba Askofu Gwajima hakupaswa kutoka kwenye timing alizotoka. Wanaamini angeweza kutumia timing zingine hata za kuzungumza
Nyuma ya pazia ile au ndani ya bunge.
ndani ya bunge labda, au kuzungumza kwenye vikao vya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi NEC, ambako yeye ni mjumbe wa NEC. Kwa waliamini alikuwa na platform zingine. Waliamini kwamba angeweza hata kumtafuta mkuu wa nchi kwamba Askofu Josephat Gwajima anahitaji kuonana na wewe na jambo muhimu. Wapo kundi hilo la wana CCM wanaoamini hivyo. Kwa ni mawazo yaliyokatika vipande vipande na yanayogawanyika, na ndio ubinadamu wenyewe. Binadamu anafikiria tofauti, kila mmoja anakuwa na mawazo yake, kila mmoja anakuwa na msimamo wake, na kila mmoja anaamini njia hii ingekuwa bora zaidi. Kwa hiyo naweza kusema kukubalika kwake au kisiasa ameongeza wafuasi wa upinzani na baadhi ya watu neutral, lakini pia ndani ya wana CCM wenzake amepunguza baadhi ya wafuasi na baadhi ya watu ambao walikuwa wakimkubali sana na walikuwa wanaamini labda ni mastermind ambaye akitaka kufanya tukio anakalkulate vizuri risk na
Chazi, kwa tuenda kumalizia la mwisho hili, ana nafasi ya kufanya siasa za upinzani kwa sababu kwa maelezo hapa na kwa hali halisi amejipunguzia wapenzi ndani ya CCM na amejiongezea wapenzi nje ya CCM ambao wengi wao ni wale wanaoamini katika siasa za upinzani. Yeye Gwajima ana uwezo wa kuwa mwanasiasa mzuri wa upinzani na akakubalika machoni pa Watanzania.
Anaweza kama atataka kuendelea kufanya siasa za nje ya CCM, kwa maana ya yeye mwenyewe ajivue wanachama wa Chama cha Mapinduzi na ajiunge na chama kingine cha siasa hapa nchini, anaweza kufanya hivyo. Zamani kabla ya kuonekana kwenye shughuli za CCM, watu wengi walikuwa wanaamini Askofu Gwajima ni mwanachadema kutokana na kuwepo kwenye shughuli nyingi za Chadema, lakini kuwa karibu sana na viongozi wa Chadema. Hata katika uchaguzi mkuu wa 2015 alikuwa anaonekana ni mtu anayemuunga mkono Edward Lowassa, mgombea urais wa Chadema.
Kumbuka kauli yake, alisema semtaka Lowassa ale malimao pale Arusha.
Ni kweli ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wako bega kwa bega na Lowassa, lakini hata kabla Lowassa hajaenda upinzani, yeye alikuwa bega kwa bega sana na Dr. Wilbrod Peter Slaa, alikuwa rafiki yake wa karibu sana, na yeye mwenyewe amewahi kuzungumza kwamba hata wapishi na baadhi ya wasaidizi wa nyumbani kwa Dr. Slaa walikuwa ni watu wake yeye, anamtafutia watu ili awe salama. Katibu mkuu wa Chadema anamkabidhi baadhi ya watu ikiwemo walinzi, wapishi na kadhalika. Kwa hiyo naweza kusema Chadema amekuwa na mahusiano nao mazuri. Tundu Lissu aliwahi kutamka Au nilimsikia pia Godbless Lema akirejea kauli hiyo, alikuwa akidai kwamba kabla ya Tundu Lissu kupigwa risasi mwaka 2017 Septemba, Askofu Gwajima alikuwa miongoni mwa watu waliomtonya kwamba awe makini mwaka huo kipindi hicho. Kwa amekuwa na ukaribu sana na viongozi wa Chadema kwa matamshi ya viongozi hao na kwa matamshi yake mwenyewe na kwa historia. Nadhani huko ndo pengine ukikalkulate ulikuwa unapaona zaidi kwamba kama akihitilafiana na watu huku ndani ya CCM anaweza kukimbilia huko Chadema. Lakini sasa ukitazama kwenye haya mazingira ambayo Chadema hawatashiriki uchaguzi mkuu wa mwaka huu na mkakati wao ni kuuzuia huo uchaguzi, sioni, sijui, sitarajii kama Askofu Gwajima kwa haraka anaweza akatangaza kwamba amejiunga na Chadema au akajiunga na Chadema, kwa sababu shughuli zenyewe za Chadema kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu nikitazama hapo mbele naona kama hazitampa hiyo fursa labda ya kupita sana majukwani na kuhutubia sana, tofauti na ingekuwa wanashiriki uchaguzi mkuu huu. Maana yake ungesema anaweza kujitosa alafu akashiriki kwenye haya majukwaa nchi nzima, lakini kwa sababu hawashiriki kwenye huu uchaguzi mkuu wa mwaka huu, na sasa hivi tunavyozungumza shughuli zao za kisiasa pia zimesitishwa na mahakama, na huko mbele hatujui kama Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC itaruhusu Chadema wafanye mikutano wakati wa kampeni, ili hali wao wakiwa hawapo kabisa katika uchaguzi. Ni jambo la kusubiri na kuona. Kwa hiyo nikitazama huko mbele sioni kama Askofu Gwajima kwa timing hizi hizi za wakati huu huu anaweza akatangaza kwenda chama cha upinzani, hususan Chadema. Lakini kama ataenda kwenye chama kingine pia nadhani kwa hesabu zake sidhani kama atakuwa sitarajii sana. Sioni mahusiano yake labda na viongozi hao waliokimbia Chadema wa Chauma, lakini pia sioni mahusiano yake akiwa karibu sana na watu kama ACT Wazalendo. Lakini kwenye siasa lolote inaweza kutokea, watu wanaweza kuwa na mazungumzo ya usiku mmoja na mtazamo wa mambo ukabadilika kabisa, Bwana Zungu.